Ukatukua wanajeshi, ukatukua silaha za kafiri na wanajeshi wa kikafiri, ukawa wewe wataka kumpiga Muislamu mwenzako. Sasa Abu Sufyani huku ameshapata, tumuangalia Abu Sufyani atafanya nini. Abu Sufyani ashaona kwamba wale majasusi waliokuja wale ngamia zao watu wa Madina, kwamba Muhammad ana lengo, akatafuta mtu ambadilishie route, apite route ya Red Sea ya baharini, kisha akapeleka habari Madina, Maka. Akakodisha mtu akiitwa Dhamdham al-Ghafari ili ende Maka. Siku ni mbili tu, tarehe 13 ni 14. Abu Sufyan ampeleka Dhamdham al-Ghafari, akamwambia nenda, akampa pesa, akamlipa, akamwambia nataka wende ukaharikishe jeshi. Unajua kuna watu wa kuharikisha watu. Siku hizi tunatumia zile manini kwenye ma internet, ma blogs, ukatia madiaya na manene na manene na manene, waandishi wakaja wakakufahamisha vingine utakavyo. Zamani watu wakitumiwa watu ili kwenda kuconvince watu propaganda. Hakuna magazeti siku hizo, hakuna maredio. Dhamdham akatoka kwenda Maka kwenda kuwaelezea watu wadhi iliyoko, kuna nini. Sasa huku Maka kuna mwanamke amati yake Mtume akiitwa Atika. Mtume alikuwa na maamati wawili, mmoja akiitwa Safia mama yake Zubair bin al-Awwam, na Atika. Huyu Atika binti Abdul Muttalib akaota ndoto mbaya. Ile ndoto aliota kwamba amekuja mtu, huyu mtu amekuja na habari mbaya, akapanda juu ya Jabali Abi Qubais na jiwe lile, jiwe likapasuka, likapasuka, likaingia katika kila nyumba ile. Na ndoto huota yoyote, kafiri huota ndoto, Muislamu huota ndoto. Mwenyezi Mungu mpa mauhibu mtu. Hata wale kisa cha Nabii Allah Yusuf, yule mfalume aliota 7 sinina, 7 nijafun wa 7 sumbulatin, alikuwa ni mushrik, alikuwa si Muislamu. Kwa hivyo ndoto binadamu yoyote huota. Akaota ndoto, ile ndoto ikamshughulisha sana yule mwanamke. Akamwambia ndugu yake Abbas, akamwambia lakini usimwambie mtu bwana, hii ndoto ni mbaya. Akamwambia sitomwambia mtu. Abbas akifika Dar Nadwa akapambana na Utba. Utba amwambia kuna habari gani, mbona ubadilika wewe, kuna nini? Akamjua Utba, akamjua kwamba Abbas ni kuna kitu cha mkera. Akamwambia bwana, Atika ameota ndoto mbaya sana. Na gani? Kadha kadha kadha. Na yeye yule pia hakuna siri ya watu wawili. Ikaanza kutoka ile habari. Abu Jahal akaisikia, Amr ibn Hisham. Ehe, kuna habari gani? Ambia Hakuna habari. Akamwambia ndoto ya Atika yasemaje? Asema kadha. Akamwambia Amr bin Hisham, Abu Jahl akamwambia, nyinyi Banu Hashim, nyinyi Banu Abdul Muttalib, hamukomi, mumetaka Muhammad awe mtume, sisi tumekataa. Sasa mwatuletea mtume mwanamke, ingwa mototea ndoto. Yule kuambiwa maneno yale yalimpaa Abbas, hajui jawabu kumjibu. Akaondoka Amr bin Hisham. Abbas akifika nyumbani, wanawake wote wa Banu Abdul Muttalib wamzingira Abbas, namna gani wewe? Wewe waambiwa maneno na Amr bin Hisham huwezi kumjibu, aibu kubwa hii. Sasa wale Banu Hashim wote, si wote walikuwa Waislamu, lakini wote wamekasirika kwa ile kalani yao kushambuliwa na yule Amr bin Hisham, yeye ni Banu Makhzumi. Kuna na wengine Banu Umayya wakakasirika pia, kina Abu Lahab wote wakakasirika. Basi Abbas ametoka kwenda kumjibu, mara ingia Dhamdham. Dhamdham asema, ya Ghudar, ya Ghudar, enyi traitors, nyinyi watu wa Maka ni traitors. Watu washtuka. Akaita kila kabila, musiwe matraitors mkata mali yenu, tarikhi itasema nini leo Muhammad aishika msafara wenu. Na huku alia kile kile jau bida min kazi nino yale mato urongo mato yalia, unasikia wasikia kilio lakini tozi alitoki makavu mato. Wajua kuna kilio kingine, mtu piga mwango wa kilio, ukimwangalia mato makavu. Dhamdhama piga kilio, akakata nguo na nini kuonesha zile, kisha akapanda mpaka Jabal Abi Qubais. Jabal Abi Qubais liko clear, ni pale ndani kwenye haram ubavuni. Sasa wamejenga mahoteli, wameliondoa kama in the name of development. Majabali yana tarehe, majabali yana nini. Mfalume amekuja kutega hoteli yake pale. Basi akapanda pale, akaita makabila wote. Sasa lile jiwe alilolitika Atika lile, ndio akaona kwamba yale maneno, kwa sababu katika kila nyumba ilipata hasara Badri. Kila mtu alipata hasara Badri, alipata hasara ya kuwa mtu wake aliuawa au ametekwa. Ni ile ndoto waliota. Lakini sasa Mwenyezi Mungu ataka kupitisha ile, hakuna kofi la fahamu. Unajua Mungu akitaka kukuziwilia ile akili. Saidna Umar alimwambia Mtume, sisi tukila sanamu watendre, tukianza kwenye guu mara mkono mara. Mtume akamwambia, waina al-uqul ya Umar, akili zilikuwa wapi? Akamwambia salabaha habariha, Mungu alikuwa shazitukua akili, hakuna akili. Azifunga zile akili kabisa, kutotanabahi ile ndoto. Sasa kukaundwa jeshi la nguvu sana la kutoka Maka. Hakuna nyumba hata moja iliyo, kila mmoja akatoa chake. Ni investment yao kubwa, ni aibu kubwa. Sasa kufanywa campaign ya kuondoka ile jeshi nao.
Kesho tutafanya part B. Ha? Part 2 tuangalie yale majeshi itakuwa vipi. Huku Mtume naye hajui kuna vita, hawajua kwa wapi, atajua nini eh? Kesho inshallah tutaendelea.